Kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana Yesu umekusudia ili ufanye jambo katikati ya watu wako. Nami Bwana Yesu ninakuomba kama ulivyo wafungua macho watu wa Emau, wanafunzi wa Emau, ili wapate kuelewa na maandiko, ndiposa Bwana tunaomba utufungue masikio ya ndani na macho ya rohoni tuweze kusikia neno lako na tuweze kutendea kazi kila neno ambalo Bwana Yesu tunajifunza kwake. Uzima wako ndani ya neno ukaachiliwe ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wote tuseme amen. Piga makofi, mshangilie Mungu. Shangilie Mungu tena, haijatosha bwana. Haijatosha. Piga tena makofi na vigelegele. Naomba maiki kama inaweza kurudisha kidogo, naona kama kuna mwangu upungue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tukae. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo tena ambayo ametupa kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno la Mungu. Ni semina ambayo tunaendelea nayo leo ikiwa ni siku ya pili yenye kichwa kinachosema mambo yatakayokuongezea uthamani na kukufanya ufanikiwe katika maisha. Mambo yatakayokuongezea uthamani na kukufanya ufanikiwe katika maisha. Na jana nilisema neno la msingi ambalo Mungu ametupa ni kutoka kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4. Isaya 43 na mstari wa 4 ambao unasema hivi. Isaya 43 mstari wa 4 unaosema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Na nilisema kwamba kuna vitu vitatu alivyovitaja hapa ambavyo vimefanya kusababisha watu watokee na kabila za watu zitokee kwa ajili ya maisha. Jambo la kwanza ametaja, amesema kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Kwa hiyo uthamani mbele za Mungu unafanya Mungu ainue watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Na anasema kitu cha pili, na mwenye kuheshimiwa. Kwa hiyo Mungu akikuheshimu lazima ainue watu kwa ajili ya kuhakikisha anatunza hiyo heshima, kwa sababu heshima inakuja baada ya kufanya kitu fulani ambacho kinaitwa utumishi au kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu heshima inakuja kutokana na utumishi, lazima Mungu atahakikisha kwamba anainua watu kusapoti unachokifanya kwa ajili yake, lakini pia anainua kabila za watu kwa ajili ya kutunza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kitu cha tatu amesema, nami nimekupenda. Kwa upendo wa Mungu unapoachiliwa kwako na ndani yako wewe ukaupokea, ni moja ya sababu zinazofanya Mungu ainue watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Na nilisema kuna malengo matatu ambayo tunayo kwa ajili ya hii semina. Malengo matatu kwa ajili ya hii semina. Lengo la kwanza ni kutambua ufanano ulionao na Mungu na namna ya kuutumia. Kutambua ufanano ulionao na Mungu na namna ya kuutumia. Lakini jambo la Nilisema lengo la semina ni kujiwekea malengo kwa ajili ya mwaka unaokuja na kuyawekea mkakati wa kiroho na kimwili. Unapoendelea kujifunza semina hii, ndani yako utakuta moyo wako unalazimishwa kuweka malengo, kujipangia mambo kwa ajili ya wakati unaokuja, kwa ajili ya mwaka unaokuja. Yaani unajikuta tu ndani yako kunakuwa na shauku ya kuhakikisha kwamba mwaka unaokuja lazima nihakikishe jambo fulani linatimia kwenye maisha yangu, lazima nihakikishe nafanya kitu fulani na kitu fulani, iwe ni katika utumishi, iwe ni katika shughuli mbalimbali ulizonazo, lakini utajikuta unakuwa na shauku na unajiwekea hayo malengo kwa ajili ya wakati ujao. Lakini jambo la tatu na lengo la tatu ni kwamba Mungu amelenga kupitia semina hii urudishwe kwenye asili uliyoumbiwa, sio asili ya uasi au asili ya dhambi. Urudishwe kwenye asili, kwamba lile lengo kuu ambalo Mungu alikuumbia litokee. Kuna wakati unaweza ukawa umeajiriwa kwenye kampuni fulani, na hiyo kampuni labda inajishughulisha na kutengeneza plastiki, vitu vya plastiki. Umeajiriwa pale na wewe ndio wa kufanya shughuli kubeba vile vifaa, zile malighafi na kuingiza kwenye mashine na kufanya nini ili vitengenezwe vitu vya plastiki. Lakini umeenda kule, baada ya kusema hii kazi yenyewe naona kama haina maana fulani hivi kwangu sana, anyway, na ingawa siwezi kuiacha, lakini nifanye kitu fulani. Kwa hiyo unaamua kubadilisha jukumu, unaanza kuuza maandazi. Uko kwenye kampuni ya kutengeneza vitu vya plastiki, si ndio? Ni kiwanda ni kwa ajili, lakini kwa sababu umeshaona kama hicho kitu kwako hakikuvutii sana, unaona kama hakitakuletea faida, kwa hiyo unabadilisha, unaanza kufanya shughuli ya kuuza maandazi. Akija msimamizi wako anaona kwamba vile vitu ambavyo utakuwa vibebe uvipeleke kwenye mashine viendelee kuchakatwa vitengeneze vyombo mbalimbali, vile vitu viko vile vile vilivyo. Kwa nini? Kwa sababu lile lengo umelibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile asili yako kwenda pale ilikuwa ni kufanya kazi kwenye kampuni la plastiki. Sasa ndivyo ilivyo hata mwanadamu. Wakati mwingine Mungu anaweza kama amekuweka katika namna fulani, amekuumba katika uhalisia fulani na asili fulani. Kuna namna fulani ambayo Mungu amekuumba ya kujitofautisha na hali ya kawaida na mazingira na nyakati, ukae katika namna ambayo yeye anataka, lakini ukajikuta umehama kwa sababu ya mambo mbalimbali uliyopitia, unajikuta umehama. Kwa hiyo nia ya Mungu kwa ajili ya mafundisho haya na semina hii ni kukurudisha sasa kwenye lengo kuu, kwa sababu Mungu kukuleta duniani lazima alikuwa na lengo kuu. Au kuna mtu amekuja kuzurura? Yaani kama kuna mtu amekuja kuzurura, tujuane, yaani tufahamiane. Umekuja tu kwamba nimekuja huku duniani, yaani mimi ni wa kuzurura tu, kukaa kwenye vijiwe, kunywa pombe, kuzinizini na nini, yaani maisha ya starehe nini, wanasema vijana kula bata, basi umalize ufe uende. Alafu baadaye tuseme kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, alafu tuseme kazi ya Mungu haina nini? Makosa. Kuna nyingine hata sio kazi za Mungu. Yaani wanadamu tu wamepanga mipango, sababu wewe umeshindwa kuishi katika asili ya Mungu, mahali ambapo Mungu amekusudia ukae. Wewe umeenda mahali pengine, umeenda mahali pengine, wanadamu wanakumaliza. Ukifa watu watasema kazi ya Mungu haina makosa, kumbe haikuwa ni kazi hata ya Mungu. Kuna watu tu wameamua wakuondoe na ukakosa ulinzi wa Mungu kwa sababu haukusimama kwenye lengo kuu. Haleluya. Kwa hiyo hayo ni malengo ambayo tunayo kwenye hii semina, na sina muda sana kurudia mambo mengi ambayo tuliyasema jana, lakini niseme tu pointi Kama tatu ambazo nilizisema ambazo zinatusaidia kuendelea na hasa kwa yule mtu ambaye hakuwepo. Jambo la kwanza tulisema, tunaposema maisha, maisha ni jumla ya mambo ambayo unayafanya tangu kuingia kwenye tumbo la mama yako mpaka siku ambayo unapumua pumzi ya mwisho. Kwa hiyo yale mambo unayofanya kwenye huo muda wote yanaitwa maisha. Na Mungu anajua ya kwamba kila mtu amemwekea muda wa kuishi duniani. Kwa katika muda wako wa kuishi duniani, ule muda umepangiliwa kabisa na umewekwa, wanasema uko fixed, yani umewekwa bila kubadilika badilika. Mungu anajua kabisa wewe utaishi kwa muda fulani, na huo muda ambao utaishi duniani utafanya jambo fulani na fulani na fulani kwa muda fulani na fulani na fulani. Lakini mwisho wa siku inawezekana kabisa ukawa duniani, lakini mambo ambayo Mungu alikusudia uyafanye haujayafanya hata moja. Haleluya! Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua nafasi yako na uthamani wako. Uthamani unatokana na kile ambacho Mungu amekupa ukifanye. Kile kitu ndio cha thamani kwako, na kile kitu ndicho ambacho kinafanya Mungu ahangaike kukulinda usiku na mchana, kwa sababu asipokulinda utaondoka kabla hakijatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nilisema jana kwamba maisha ni zaidi ya kula na kunywa. Ndio maana katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 33 anasema waziwazi kwamba msijisumbukie mle nini na mnywe nini na mvae nini, kwa sababu je, maisha sio zaidi ya chakula na mwili sio zaidi ya mavazi? Sasa kuna mtu mwingine anaishi maisha ambayo hata hela anayoipata kazi yake tu ni yani, ana kazi tatu tu mle ndani. Kazi ya kula, maanake chakula, yaani ile hela anayoipata inatosha tu kununua chakula, inatosha tu kununua mavazi, inatosha tu kumwekea vizuri masuala ya malazi, lakini hana kitu kingine cha ufalme wa Mungu ambacho hiyo fedha yake au kama ni biashara itafanya. Yaani unafanya biashara, faida yake inaishia kwenye hivyo vitu nimevitaja. Maanake hayo sio maisha na sio Mungu alivyokusudia uishi. Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Hayo mambo ya chakula, kula, kunywa na kuvaa mtazidishiwa. Maanake ni kitu ambacho Mungu anakiona ni ziada, sio kitu ambacho unatakiwa ukiwekee mkazo au malengo ya awali. Malengo ya awali yanatakiwa yawe ni ufalme wa Mungu, ili mengine uzidishiwe. Ukitimiza vizuri mambo ya ufalme wa Mungu na haki yake, haihitaji kuhangaika kupata chakula wala haihitaji kuhangaika kupata mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ukifanya vizuri kwenye eneo la ufalme wa Mungu, ukautafuta ufalme wa Mungu, hayo mengine unazidishiwa. Maanake hautapata nguvu ya kujisumbukia, hautapata nguvu ya kuhangaika, hautakuwa ni mtu wa kuishi kwa madeni madeni, kuishi kwa shida. Kwa nini? Kwa sababu ukishatafuta ufalme wa Mungu na haki yake, tayari umeshaingia kwenye mfumo unaoitwa mfumo wa ufalme wa Mungu. Mfumo wa ufalme wa Mungu wenyewe kanuni yake ni kuzidishiwa. Kwa hiyo ukishaingia kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu, maanake Mungu anaanza kuinua watu kwa ajili yako. Hautahangaika peke yako. Kuna watu wakati mwingine watakuwa wanafanya kwa ajili yako. Kuna kabila za watu, kuna watu usiowajua, utaona wanasimama kwa ajili yako. Una huduma, wanasimama kwa ajili ya huduma yako. Una biashara, wanasimama, wanainuka, wanakuinua kwenye biashara, wanakuinua kwenye kazi yako, wanakufanya uishi katika namna ambayo hauna msongo wa mawazo hata ukiwa kwenye ibada. Changamoto Watu wengi, kwa sababu ibada ni kitu cha kiroho. Wakati anamwabudu Mungu na ana jambo fulani linalomsumbua huko pembeni, anapomwabudu Mungu mule mule kuna mawazo yanatupiwa kutokana na changamoto alionayo. Unashangaa mtu yuko ibadani, lakini anawaza mdeni wake amemfuata asubuhi kumdai. Anawaza kesho watoto wangu wanaenda shule na sijalipa ada na sina, na ameshakopa maeneo mengi na akachelewesha kulipa, kwa hiyo haaminiki na anajua kabisa sitakopeshwa tena. Anaanza kuhangaika. Ndicho kilichofanya Yesu aseme saa inakuja na saa ipo ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu anawatafuta watu kama hao. Sasa kumbe kulikuwa na watu wanaitwa waabuduo halisi, walikuwepo, lakini saa bado haijafika ya wao kuabudu katika roho na nini na kweli. Ndicho kilichofanya Mungu wakati anamleta Adamu kwenye ulimwengu, wakati anamuumba Adamu, alihakikisha kabla ya kumuumba Adamu anatengeneza mazingira yanayomstahiki, mazingira stahiki kwa ajili ya yeye kuishi bila shida ili aweze kumwabudu Mungu. Vinginevyo ni tamaa tu ambayo itamuongoza kutaka vitu vingine ambavyo hata hahitaji kuwa navyo. Lakini Mungu anahakikisha anaachilia mazingira ya utoshelevu, ili hata ukisema na mwabudu Mungu, kweli unamgusa Mungu na Mungu anakugusa. Vinginevyo, yaani utakuwa na miungu mingi wewe, kwa sababu kila unapotaka kumwabudu Mungu utajikuta madeni yako yanaibuka, unajikuta matatizo yanakuja mbele yako. Kwa hiyo wakati wengine wanapoinua macho watazame milima, hawaoni milima, wanaona msaada utokao katika jina la Bwana. Wewe utakuwa unainua macho unakutana na milima. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu haupo. Ufalme wa Mungu ukiwepo, manake anaachilia utoshelevu. Utoshelevu ndio maana anasema katika kitabu cha Warumi 14:17 tulisoma jana, anasema maana ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha, haki na amani katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukishakuwa na ufalme wa Mungu lazima utakuwa na furaha. Ukishakuwa na ufalme wa Mungu lazima utakuwa na amani. Ukiwa na ufalme wa Mungu lazima utakuwa na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tusogee mbele kidogo, na tuna siku kadhaa mbele mpaka tarehe 1 tutajifunza kwa kina tumjue Mungu katika hili eneo. Sasa nimezungumza sana kuhusu ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu ni nini? Na unayeandika taandika maelezo. Ufalme wa Mungu ni nini? Kuna maelezo mawili au maana mbili ambazo nimeziweka hapa. Ufalme wa Mungu ni kitu gani? Ufalme wa Mungu ni mfumo wa kiutawala wa Mungu mbinguni na duniani. Kwa hiyo ukisikia ufalme wa Mungu ujue ni mfumo wa kiutawala wa Mungu mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu na dunia vyote ni vya Mungu. Kuna mahali anasema hivi, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba nchi na kila kitu ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Lakini pia mahali pengine anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mbingu Ni sehemu ambayo Mungu anatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu amesema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, maana yake anamaanisha Mungu anatawala mbinguni na duniani. Lakini kwa sababu amesema dunia amewapa wanadamu, maana yake Mungu mbinguni anatawala mwenyewe, lakini dunia anaitawala mwanadamu kwa mwongozo wa kwake au kwa kupitia mfumo wa kwake Mungu. Na ndio maana nimesema ufalme wa Mungu, ukisikia ufalme wa Mungu ujue kwamba ni mfumo wa kiutawala wa Mungu mbinguni na duniani. Na kama ni mfumo wa Mungu, maana yake uwe na uhakika mambo yote na mambo yanavyoenda yanafanana. Yaani mfumo wa kiutawala wa Mungu ulioko mbinguni na mfumo wa kiutawala wa Mungu ulioko duniani ni ule ule. Kwa lugha nyingine, ukitaka utawale dunia lazima kwanza ujue mfumo wa kiutawala wa Mungu mbinguni ukoje. Yaani Mungu mbinguni anatawalaje? Alafu ndivyo ujue kwamba duniani unatakiwa utawale kwa namna gani ili utawale sawa sawa Mungu ambavyo angetawala akiwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi, haujawahi sikia au kama umewahi sikia utaniambia hapa. Kuna mtu amewahi sikia kuna sehemu hapa Tanzania hapa kuna shule wanafunzi wanasoma darasa la kwanza mpaka darasa la 9. Umewahi sikia? Umenielewa? Yaani nasema hivi, umewahi sikia au mkoa au kijiji au mahali popote umewahi sikia kwamba bwana, nasikia kuna shule fulani wao wanasoma hadi la 9. Ila ni Tanzania hii ni hapana, si ndio? Na hata wakati mwingine umezoea kwamba wanafunzi wanasoma mpaka la 7, lakini unasikia kuna kitu kinaitwa mtaala uliobadilishwa ambao wanafunzi watakuwa wanasoma mpaka la ngapi? La 6, si ndio? Unapoanza huo mfumo, maanake ni shule zote Tanzania zinaenda na ule mfumo, kuanzia mkoa aliyoko rais Ikulu mpaka vijijini huko porini. Ikiwa inaitwa shule ya msingi, ina maana itakuwa na madarasa mangapi? 6. Hata majengo yatajengwa katika mfumo wa madarasa mangapi? 6. Hata kama walikuwa na majengo mengi, lazima watayavunja vunja, mengine waweke mikondo na nini, ili mradi tu ishie darasa la 6. Kusiwepo na jengo tu liko wazi, lakini angalau liishie darasa la ngapi? La 6. Hata kama kuna shule binafsi, kuna mtu anataka ajenge shule binafsi katika nchi yetu, lazima atafuata mfumo huo huo, ataishia la ngapi? La 6. Sasa ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu wenyewe, kile Mungu anataka kifanyike mbinguni ndicho ambacho kinatokea duniani. Ndio maana wakati Yesu anazaliwa, Biblia inasema malaika wakawa wanatembea huko juu angani, wanasema utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Kwa nini anatukuzwa? Kwa sababu limetimia lile lile ambalo walikuwa wamekubaliana wapi? Mbinguni. Anasema na amani duniani kwa watu walioridhia. Amani duniani kwa watu walioridhia, manake wanapokea sasa hiki ambacho kinakuja, ambacho kitawaletea amani, kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. Na kwa nini Yesu alikuja kama mfalme? Angekuja kwenye nafasi nyingine, ingekuwa ni ngumu sana kufanya mambo yafanyike duniani kama mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni, wakati ufalme wa Mungu umekuja. Ufalme wa Mungu ukija, ndipo ambapo mapenzi ya Mungu yanafanyaje? Yanatimizwa. Na lengo la Mungu kumleta Yesu, la kwanza ilikuwa ni kuokoa mwanadamu aliyepotea. Hilo ni lengo ambalo kila mtu analifahamu. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kumfanya mwanadamu akae katika nafasi ya kifalme ili aweze kuamrisha mambo kutokea duniani kama yanavyoendelea mbinguni. Kwa sababu nia ya Mungu ni kwamba mwanadamu atawale Kwa niaba yake. Mwanadamu aishi duniani katika mfumo ambao Mungu angetaka aishi mwenyewe duniani, angeishi. Na ndio maana Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa 9 na 10 anasema, nao waimba wimbo mpya. Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, na ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kumiliki ni zaidi ya kutawala, kwa sababu kumiliki umekifanya kile kitu kinakuwa cha kwako. Kwa sababu kutawala inawezekana unaweza unatawala kwa muda fulani, lakini muda fulani ukawa umeondolewa kwenye huo utawala. Lakini anaposema nao wanamiliki juu ya nchi, maana yake anakurudisha kwenye nafasi ambayo ulikuwa umeipoteza. Kwa sababu kwenye uumbaji Mungu alimwambia mwanadamu akatawale na kutiisha, maana yake akamiliki. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ufalme wa Mungu nimesema ni mfumo wa kiutawala wa Mungu mbinguni na duniani. Kwa hiyo Mungu anatamani sana wewe kama mwanadamu ukae katika namna ambayo kule anapoongoza kule na huku itokee hivyo hivyo, na huku uongoze hivyo hivyo. Kinapotokea kitu fulani kule, basi ukipokee na kukiamrisha kitokee duniani vile vile kama ambavyo amekusudia. Mungu akiamua kuinyeshea nchi mvua huko mbinguni huko, manake wewe uliyepo hapa duniani uhakikishe kwamba unapokea ile amri na hayo maelekezo na kuhakikisha unaamrisha nchi mvua inyeshe. Haleluya! Na ndio maana watu huwa hawawezi kuelewa. Ndio maana siku ile ambayo Eliya alikuwa anazungumza na mfalme hapo, anamwambia hivi sasa, anamwambia sasa, hakutakuwa na mvua yoyote mpaka kwa neno langu. Hajasema kwa neno la Mungu, hajasema kwa neno la Mungu, anasema mpaka kwa neno langu. Maanake tayari ameshakaa katika nafasi ambayo kwanza anasoma mazingira ya ufalme wa Mungu yanasemaje, ule utawala na mfumo na maagizo kutoka mbinguni anasemaje, alafu anakuja anatumia ile mamlaka kuamrisha yeye kama mwanadamu katika ardhi, na jambo likatokea na wote wakakosa mvua kwa muda wa miaka 3.5, mpaka Eliya alipokuja kutengeneza mazingira ya kiibada, mifumo ya kiibada ya kuhakikisha ya kwamba ufalme wa Mungu unapata kibali na nafasi kwenye lile eneo, ndipo ambapo sasa akaamuru mvua ishuke. Haleluya! Ndio maana unakuta akaanza kuvunja madhabahu za zingine ambazo ni za miungu, akaanza kutengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika, akaanza kutengeneza mazingira ya kuikamilisha ile madhabahu na akaruhusu moto ushuke. Unafikiri kwa nini Eliya aliruhusu moto ushuke? Kwa nini aliruhusu moto ushuke? Kwanza, jambo la kwanza tunajua moto ndio ambao ulihitajika kuteketeza ile sadaka. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu moto ni ishara ya Roho Mtakatifu anapotenda kazi. Yaani ule udhihirisho na nguvu za Roho Mtakatifu zinapofanya kazi zinajitokeza kama moto. Na ndio maana wakati wa Musa kijiti kiliwaka. Na ndio maana wakati huo wa Eliya moto ulishuka. Na ndio maana siku ya Pentekoste moto ulishuka. Sasa baadaye tutakuja kuona kwa nini Roho Mtakatifu anahusika sana kwenye kuhakikisha jambo fulani lililopo linatokea, jambo lililopangwa mbinguni linatokea. Tutaona baadaye. Lakini nilichotaka ujue ni kwamba Mungu anatamani sana ulipo duniani hapo uishi katika mfumo ambao yeye anaenda nao kule mbinguni. Jambo la pili au maana ya pili ya ufalme wa Mungu, maana ya pili ya ufalme wa Mungu, maana ya pili ya ufalme wa Mungu ni mfumo unaosababisha mapenzi ya Mungu yanayoandaliwa mbinguni yatimie duniani. Narudia, ni mfumo, ufalme wa Mungu ni mfumo unaosababisha mapenzi ya Mungu yanayoandaliwa mbinguni yatimie duniani. Kama nilivyotolea mfano wa shule, elimu ya Tanzania tayari inaitwa mfumo wa elimu ya Tanzania. Kwa mfumo wa elimu ya Tanzania unajulikana na kila mtu ukimuuliza anaelewa. Lakini kwa mfano sasa hivi wanaposema tunabadilisha mtaala, wanafunzi watakuwa wanasoma mpaka darasa la 6. Manake kuna mambo ambayo yamebadilika hata kwenye vitabu kiasi kwamba ukishika kitabu cha darasa la kwanza la mtaala huo utakuta ni tofauti na kitabu kilichopita kwenye mtaala wa miaka mingapi? 7. Kwa hiyo lazima vitabu vitabadilika, yale masomo yanabadilika na kila kitu. Sasa itokee hivyo, mabadiliko yametokea, lakini serikali sasa haijatengeneza hivyo vitabu vya kutosha kupeleka kwenye mashule yote Tanzania. Unafikiri wengine watakuwa wanaishi katika mfumo gani? Wanajua kabisa kwamba tunaishia la sita, ila hivyo vitabu wanavyotumia hivyo vya la kwanza ndio vile vile, kwa sababu hawezi kuainisha, watakuwa wanatumia vile vile vya zamani, kwa sababu hawana vitabu vipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ufalme wa Mungu ni mfumo unaosababisha mapenzi ya Mungu yanayoandaliwa mbinguni yatimie duniani. Kuna mambo mbalimbali ambayo Mungu akiketi huko mbinguni na baraza lake, kuna mambo yanapangika huko, kuna mipango inapangika. Yaani tunapozungumza muda huu tayari mipango ya Mungu ya mwaka 2026 kukuhusu wewe imeshaandaliwa. Yaani wewe ni ile tu kuingia. Ndio maana inaitwa lango, lango la mwaka. Unaingia kwenye mfumo mpya ambao hujawahi kuishi na hautauishi tena baadaye ukishaupita. Na ndio maana watu wengi wanakwama sana kwenye hilo lango. Kuna watu kabisa hawavuki, yaani wameshang'ang'aniwa kabisa na shetani. Ameshaona saa nyingine ya kwamba hii 2026 kuna jambo fulani Mungu anataka atende kwa huyu mama. Shetani anajua, anaona. Kama alikuwa na uwezo wa kuona ile nyota ya mashariki kwamba aliyezaliwa ni mfalme, basi ana uwezo saa nyingine wa kuona hata kwamba mwaka unaokuja huyu jamaa huyu atakuwa sio mwenzetu, atakuwa katika viwango vya juu, utumishi wake utakuwa umeimarika, atafanya huduma nzito mbalimbali, atafanya shughuli mbalimbali, biashara mbalimbali kwa kiwango kikubwa sana, atamtolea Mungu kwa kiwango kikubwa. Shetani anakuwa anaandaa mazingira ya kuanza kupiga vitu vyako, kwa sababu anajua umenia kumtolea Mungu vizuri mwaka unaokuja. Sasa Mungu akinifanikisha hapa kanisani patabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akinifanikisha hii kwaya itachangamka hapa na wachangia maiki, wananunua maiki, wananunua nini, mambo yanabadilika humu ndani. Mungu akinifanikisha kabisa vizuri, shetani anajua na ameshachungulia, anaweza kaona kwamba mafanikio yako yako katika kiwango gani. Kwa ana uwezo wa kuhakikisha kwamba hauvuki. Na mimi ninasema katika jina la Yesu, utavuka. Haleluya! Yaani utavuka, kwa sababu ninachoamini mimi ni kwamba ufalme wa Mungu upo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni mengi sana mbinguni kwa ajili yetu. Unapokubali kuupokea na kuishi ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu anachokihakikisha cha kwanza nilisema ni kuhakikisha ya kwamba mapenzi yake aliyoyapanga mbinguni yanatokea duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwanzo nilikuwa nazungumza kwa habari ya neno kuishi au maisha, na ndani ya kichwa cha somo kinasema Mambo yatakayokuongezea uthamani na kukufanya ufanikiwe katika maisha. Maisha ni kuishi. Mwambie mwenzako maisha ni kuishi. Maisha ni kuishi, maisha ni kuwa hai. Maisha ni kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Kwenye Biblia inatafsiri mtu anayefanya mapenzi ya Mungu ndio mtu ambaye anaishi, yaani ambaye ni mtu mzima, ambaye hajafa, ni mtu anayefanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kufanya tu mapenzi ya Mungu kuna kufanya wewe uitwe mzima. Usipofanya mapenzi ya Mungu, hata kama tunakuona kwa macho hivi na tunakodoleana hivi, lakini kwenye ulimwengu wa roho umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Waefeso sura ya 2. Waefeso, kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 mstari ule wa pili wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, nisikilize vizuri, linasema nanyi mlikuwa wafu, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Kwa hiyo anasema kule kutimiza mapenzi ya mwili na ya nia, kule kuishi kuenenda katika tamaa za miili yetu, anasema kule kuwa na tabia yetu kama watoto wa hasira, hivyo ni vitu ambavyo vilifanya tuwe wafu. Kwa lugha nyingine, tulipoacha tu kutenda mapenzi ya Mungu tulikufa. Na kufa kibiblia ina maana hii hapa. Tafsiri ya kwanza ya kufa ni roho kuacha mwili, ambayo tunaijua wote, si ndio? Yaani roho ikiacha mwili tunasema huyu mtu amekufa, kwa sababu sisi hapa duniani hatuwezi tukaishi na roho ya mwanadamu. Yaani mwanadamu ambaye hana mwili, hatuna uwezo wa kuishi naye wala kuwasiliana naye. Ndio maana hata Yesu anapanga kuja duniani, yaani ilikuwa lazima avae mwili, hana namna. Kwa nini? Kwa sababu wewe halisi, wewe hapo, sema mimi. Sema mimi ni roho. Mimi ni roho. Ninayo nafsi na ninaishi ndani ya mwili. Ndio tafsiri ya mwanadamu, yaani tafsiri ya mtu. Mtu ni roho. Roho ina nafsi, maanake inatambua, inaweza kuchanganua mambo, inaweza kutolea maamuzi, inaweza kufanya chochote. Lakini hiyo haitoshi, lazima uishi ndani ya mwili. Kwa huo mwili ni pambo tu, huo mwili ni kifaa tu cha kutokelezea duniani, si ndio? Yaani usikuchanganye huo mwili kama ni mweusi sana, usikuchanganye. Mwingine akiona ni mweusi anaona kama Mungu ameshamkataa. Haolewi, hafanyi nini. Kuna maeneo mengine sijajua huko. Maeneo mengine yani akiona mtu ni mweupe, hata mahali yenyewe inaongezeka. Unajua binti fulani ni mweupe, mahali yenyewe inaongezeka.
Huku hamna. Na ndio maana watu wanahangaika kujaribu miili yao, wanatumia mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanahakikisha wanakuwa weupe. Yaani wao wanajua kwamba uthamani wa mtu ni huu mwili. Kumbe huu mwili ni kama box. Yaani wewe uko ndani kule, uko ndani kule. Hata kama utakuwa umebeba umbile hili, lakini sio huyo ambaye tunamwona huku nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku nje unaweza kama macho yako unaangalia hivi, lakini kule ndani macho yako yako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilisema mahali fulani kwamba ni sawa na hii speaker. Hii speaker ukimuuliza mtu kwamba nionyeshe speaker, anakuja anaonyesha hivi hivi, si ndio? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba speaker ziko huku ndani. Hilo ni box. Hizo speaker ukizitoa nje zinaongea vizuri tu. Na hizo speaker ukiamua kuweka kwenye box la aina tofauti, unaweka tu mwenyewe. Zinakaa na zinafanya kazi. Uongo ukweli? Ndivyo ilivyo hata kwenye roho yako wewe. Hiyo roho yako yenyewe imekaa tu kule ndani, imejihifadhi kwenye huo mwili, kwa sababu mwili ni kibebeo. Unakubeba wewe ili ufae kuishi duniani, kwa sababu dunia ni katika ulimwengu wa mwili. Kwa lazima uwepo katika namna ambayo itaendana na mazingira ya dunia na mfumo wa duniani ambavyo umeumbwa. Sasa kufa ni kutofautisha, yaani kujitenga kati ya roho na mwili, tunasema ni kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kufa kwingine ni roho yako na roho wa Mungu vinapotengana, na yenyewe ni kufa nayo. Roho wako na roho wa Mungu vinapotengana inaitwa nini? Kufa. Katika Isaya 59 anasema vizuri. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafanyaje? Wanaosoma huo mstari, unajua huo mstari kuna mtu hata akishika Biblia usome anasoma tofauti. Kuna mtu ana Biblia hapa anisaidie kusoma hiyo sentensi. Nataka wa huko, sio huko. Soma kwa nguvu sana usikike.
Isaya ngapi?
Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
Tazama, mkono wa Bwana haukukushuka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiyasema hata hataki kusikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini maovu yenu yamewafarikisha, yaani yamewafanya mfariki. Na tunajua kufariki ndio kufa kwenyewe, si ndio? Yamewafarikisha. Kwa hiyo unapofanya uovu, kitu cha kwanza ambacho unaweza kutegemea kutokea ni kufariki, ni kufa. Kufa maanake ni kutengwa roho yako na roho ya Mungu, kwa sababu kimsingi Mungu alivyomuumba mwanadamu katika asili yake, roho yake na roho ya Mungu vilitakiwa vishikamane hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya Mungu na roho ya mwanadamu kawaida na asili ya uumbaji vilitakiwa vishikamane namna hii, ili mwisho wa siku chochote ambacho mwanadamu anataka kifanye kinatoka kwenye mtiririko wa nguvu kutoka kwa roho ya Mungu. Kwa hiyo roho ya mwanadamu ili iishi kiroho inahitaji roho nyingine ambayo ni roho wa Mungu. Kwa hiyo anasema maovu yenu yamewafarikisha, na hapa anasema nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya maovu yetu na dhambi zetu ambazo Anasema tulienenda kwa kufuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, ambaye ni roho anayetenda kazi hata kwa wana wa uasi mpaka sasa. Ni roho anatenda kazi. Huyo roho anayetenda kazi anaitwa mfalme wa uweza wa anga. Jana nilikwambia anga ni mahali ambapo kunatenganisha kati ya mbingu na nchi. Anga hilo. Na hilo anga lilivyotenganisha, hata katika uumbaji ukisoma vizuri utaona kwamba baada ya kuweka anga likatenganisha maji ya juu ya anga na maji ya chini ya anga. Na watu wasivyoelewa huwa waelewi kwamba hata mvua inaponyesha kuna mvua za aina ngapi? Mbili. Kuna mvua ambayo inatoka mbinguni, mvua inaitwa mvua itokayo mbinguni. Alafu kuna mvua tu hii nyingine ambayo Biblia inasema Mungu huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Hii ipo tu hapo, inatokana na maji, mvuke unatokeza, unapanda juu, unaganda hapa, inakuwa ni mawingu, baadaye mvua inafanyaje? Inashuka. Lakini kuna mvua nyingine huwa iko kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mvua ambayo iko mbinguni, inanyesha kutoka mbinguni. Hiyo mvua Biblia inasema haitarudi bure. Isaya sura ya 55 mstari wa 8 hadi wa 11 anazungumza hiyo habari. Anasema kama mvua itokayo mbinguni. Hajasema tu kama mvua, kama mvua itokayo mbinguni. Hainyeshi bila kutoa matokeo, bila kutoa mazao, bila kusababisha chakula kwa anayekula na mbegu kwa anayepanda. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Kwa kuna mvua ambayo inatoka hapo mbinguni, lakini hapa katikati kuna kitu kinaitwa anga. Ukitaka uelewe vizuri, soma habari za Nuhu. Wakati Mungu anaifungulia mvua inyeshe kusababisha gharika, hakutumia tu hii mvua ya kawaida, isingetosha. Biblia inasema madirisha ya mbinguni yakafunguliwa. Kuna mtu amesoma hiyo andiko? Madirisha ya mbinguni yakafanyaje? Yakafunguliwa, chemichemi za maji kutoka mbinguni zikafunguliwa, ndio ikanyesha mvua ambayo alikuwa Mungu amekusudia kuleta gharika. Na hata wakati anataka gharika ipungue, alianza kufunga vyanzo vya huku duniani, akafunga, baadaye akaanza kufunga vyanzo vya wapi? Vya mbinguni huko, anafunga. Kwa nini? Kwa sababu hapa katikati kuna kitu kinaitwa anga. Sasa kuna huyu mtu anaitwa mfalme wa uweza wa anga. Mfalme wa uweza wa nini? Wa anga. Huyu ni mtu. Ni nani? Ni mtu. Ni mtu ambaye akiwepo na akisimamia hilo anga vizuri, kama ni mtu wa ufalme wa giza, huyu anayemzungumzia, kama ni yule wa ufalme wa giza ambaye anamzungumzia hapa, ina maana ana uwezo wa kutengeneza vitu kwenye anga na kuhakikisha kwamba anaviachilia katika eneo. Unaweza ukashangaa hilo eneo ni maarufu kwa zinaa. Yaani hilo eneo, yaani ukienda maeneo mbalimbali, yaani unapita maeneo mbalimbali hata matano sita, lakini unaambiwa yaani kuna eneo fulani yaani ni zinaa kwa kwenda mbele. Kumbe kuna mkuu wa uweza wa anga au mfalme wa uweza wa anga ambaye anaachilia watu watende uovu kwa namna hiyo. Sehemu nyingine utapita, yaani ulevi, wachungaji walevi, watumishi mbalimbali, wazee wa kanisa walevi, wanakwaya walevi, mpaka saa nyingine wanagongana kwenye korido. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa wameingia kwenye korido, kumbe na wewe upo. Eh? Kwa nini? Kwa sababu kuna yule mkuu wa uweza wa anga, yule ndiye ambaye ana control wana wa kuasi, ambao hata wewe ukiasi ukitoka kwenye mfumo wa kimungu, maana yake anakucontrol. Na yule ndiye ambaye ana uwezo wa kuruhusu hali mbaya kutokea kwenye eneo. Hata hali ya ukame anaweza akatibu, Kwa sababu Yesu anasimamia mvua ya huko, hawezi kusimamia mvua ya mbinguni, hawezi. Lakini mvua ya kawaida anaweza kuituni kiasi kwamba hainyeshi, naanza kulalamika ukame, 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 kumbe ameshughulika tu na anga lake. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kaamua kuachilia magonjwa. Kuna kipindi fulani wakati wa huu ugonjwa ambao tunauita COVID-19 au corona, ugonjwa ulipita ukapita, baadaye ukawa umeonekana umepotea. Lakini wale watu wa giza hawakuwa wametaka vile, kwa sababu kuna maeneo mengi sana waliwahi mapema, watu wakawa hawajafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakawa hawajafa. Siku moja nilikuwa nimesafiri nimeenda Dar es Salaam. Nilipofika nikafika sehemu ya kufikia pale nikalala. Nilipokuwa nimelala nikawa nimeonyeshwa mtu fulani ambaye ni kiongozi. Sitamtaja wala usihangaike kusema ni nani. Ila mimi najua ni nani. Yaani mimi najua, maana nilionyeshwa kabisa ni mtu fulani, ni kiongozi fulani. Sasa nikakuta yuko kwenye ndege kama helikopta nyeupe, yuko juu. Alafu ameshika kama kitu fulani hivi, kama pampu fulani. Alafu kuna dawa ambazo ziko kwenye hiyo pampu, kama ambavyo wanamwaga dawa kwenye nyanya, kwenye nini. Yuko anamwaga kwenye lile anga Dar es Salaam pale, inamwagwa juu. Alafu Mungu akaniambia hiki ni kitu kimeandaliwa ili hofu iingie ndani ya watu wajue kwamba ni COVID imerudi. Alafu waishi kwa hofu. Na watu wengi, kama ulikuwa unafuatilia kipindi kile, walikuwa wanakufa kwa hofu, sio kwa ugonjwa. Si ndivyo jamani? Kuna waliokufa kwa sababu ya ugonjwa, lakini kuna waliokufa kwa sababu ya hofu. Mtu mmoja naomba awashe hizi taa kwa ajili ya mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile siku asubuhi naamka, mafua yamenianza. Na Mungu akasema hii ni ishara ya kwamba hicho kitu nilichokuonyesha usiku kimefanyaje? Nikamwambia Mungu, kama hii ni ishara, nikitoka hapa mafua yakatike. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli nilipotoka pale, yaani haikupita siku mafua yamesha katika, sina mafua tena. Alafu wakati ule ule ndo nikawa nasikia wanasema COVID, yani kuna virusi vingine vyenye nguvu zaidi vimegundulika, kama mnakumbuka vizuri. Na chanjo ikaanza nyingine kutolewa, watu waliisusia, nakumbuka kipindi hicho, kwa sababu ile ya mara ya kwanza baada ya kwamba chanjo imeruhusiwa sasa, baada ya Magufuli kufariki, si ndio? Viongozi waliokuja wakawa wameruhusu chanjo, si ndio? Watu wakawa wamechanjwa bila shida, wengi mwanzo walikuwa na hofu, baadaye wakawa wamechanjwa. Lakini waliposema imerudi nyingine, COVID nyingine, watu wachanje chanjo ya pili. Hata kama ulichanja ile ya kwamba ni chanjo moja tu, haina chanjo mbili ndani yake, basi unatakiwa uchanje inaitwa kubusi. Watu waligoma. Na watu waligoma sio kwa sababu tu wameamua kugoma, ila ni kwa sababu Mungu kile kitu alishakionyesha kwamba ni kitu kingine shetani alikuwa anakiandaa, na kuonyesha ujue ya kwamba kuna wakati huyu ambaye anaongoza anasimamia, anaitwa mfalme wa uwezo wa anga, ana mamlaka makubwa kiasi kwamba kama upande wa Mungu haujasimama sawasawa, manake kuna mambo mengi sana yanaweza kaachiliwa yakaathiri mpaka watu wa Mungu ambao hawajitambui. Kwani kujitambua ni kosa la Mungu? Kutojitambua kwako wewe ni kosa la Mungu, sio kosa la Mungu. Unaweza ukawa ujitambui kwa sababu uombi, unaweza ukawa ujitambui kwa sababu usomi neno. Sasa imuhusu Mungu. Mungu amekupa neno usome. Mungu amekupa muda ufanye maombi, umshukuru Mungu, uombe kwa ajili ya mambo mbalimbali. Hauombi, kwa hiyo huwezi kupata mafunuo. Haleluya. Kimsingi katika ulimwengu wa roho, ili wewe uishi katika nafasi ya kifalme, manake unatakiwa Ujue namna ya kutembea kwenye zile nafasi mbili ambazo amezisema katika Ufunuo wa Yohana, ufalme na ukuhani. Nasema nikawafanya kuwa ufalme na makuhani. Kazi yake ni kumiliki juu ya nchi. Huwezi kumiliki juu ya nchi kama huna uwezo juu ya anga, kwa sababu anga ndilo lango la kuruhusu vitu vya kule mbinguni vipite viingie duniani. Na ndio maana ukisoma habari za Danieli sura ile ya 9 sura ya 10, Danieli baada ya kugundua jambo la kwamba muda wa kuishi kwao utumwani umeisha, yaani miaka 70, Biblia inasema alipoingia kuomba akaomba siku 21. Maombi ya kufunga ya siku 20 na ngapi? Na moja. Alafu siku inayofuata nyingine malaika akamtokea akamwambia, Danieli upendwaye sana, tangu siku ya kwanza ulipotia moyoni mwako ufahamu ukaingia kwenye maombi, tangu siku ya kwanza Mungu alikuwa ameshajibu maombi yako na Mungu alikuwa ameshatuma majibu. Lakini anasema mkuu au mfalme wa anga la Uajemi alinipinga kwa siku 21. Huyu anayezungumza ni malaika, kumbuka, sio binadamu. Kwa hapo anazungumza jambo la kiroho lililotokea, kwamba kumbe Danieli yuko anaomba huku chini, anaomba, anaomba, kumbe kule juu malaika amepingwa na mkuu wa uweza au mfalme wa uweza wa anga la Uajemi kwa siku 21, ili tu malaika asilete majibu. Sasa sio kwamba ni Danieli tu, hata wewe inaweza kutokea usiposimama kwenye nafasi Mungu amekuweka ya kikuhani na kifalme. Usiposimama, maanake unaweza ukawa unaomba miaka hata mitatu minne, kumbe hilo jambo lako lilisharuhusiwa mbinguni tangu siku ya kwanza umeanza kuomba, lakini malaika amezuiwa kwenye anga. Kwa nini? Hauna mamlaka na uwezo kwenye anga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi, ukisoma habari za Petro wakati anatoka gerezani, alikuwa amefungwa, anatoka gerezani, Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa ajili yake. Na kanisa lilipomwomba Mungu kwa ajili yake, Biblia inasema malaika akamtokea usiku wa manane akamwamsha. Kumbuka ni kwa sababu ya kanisa linaomba huko, manake linachukua mamlaka ya uweza kumruhusu malaika kufanya operation ile duniani. Sababu vinginevyo mkuu wa uweza wa anga angeweza kumzuia. Anasema akamtoa pale, minyororo kwenye mikono ikatoka, akaanza kumpitisha geti la kwanza, geti la pili linafunguka lenyewe. Kwa nini linafunguka? Ni kwa sababu kuna watu wanafanyaje? Wanaomba, wanapiga maombi kule. Haleluya, haleluya. Sasa nilikuwa nasemea kitu ambacho kinahusu kuishi. Kuishi nimesema ni kufanya mapenzi ya Mungu. Usipofanya mapenzi ya Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, usipofanya mapenzi ya Mungu unakuwa ni mfu. Na sio unaitwa tu mfu, unakuwa ni mfu. Unakuwa ushirika wako na Mungu haupo. Uhusiano wako wewe na Mungu unakuwa umeondoka. Na ili uishi unahitaji chakula. Au kuna mtu anaishi hapa lakini hali. Kuna mtu anaishi hali labda. Yaani wanasema, yaani mimi nilipozaliwa nilikuta tu sitamani kula. Basi ndio hivyo hivyo tu. Ndio maisha yangu ndio hivyo hivyo mpaka leo mnaponiona hivi. Na mwili wangu huu na afya yangu hii, mimi huwa sili. Unatuuza. Kwa sababu baada ya siku 5 tu 7 Wewe sio mtu tena, unakufa. Kwa nini? Kwa sababu hauli. Sasa na kiroho iko hivyo hivyo. Na ndio maana wakati Yesu anajaribiwa, Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, Mathayo 4 mstari wa 4, Biblia inasema hivi. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, Mathayo 4 mstari wa 4, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hajasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila andiko lililoandikwa kwenye Biblia. Hajasema hivyo. Au amesema hivyo? Hajasema hivyo. Ila amesema bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu, si ndio? Ndio kinachofanya mtu aishi. Sasa hii kila neno ambalo analizungumzia hii kila neno ni zaidi ya neno unalolisoma kwenye Biblia, kwenye maandiko. Kila neno manake ni yale maelekezo binafsi ambayo unayapata kwa Roho Mtakatifu kuyahusu mapenzi ya Mungu kwa wakati huo. Unapopokea lile neno na kufanyia kazi, manake ndio kuishi kwako kunatokea kutoka huko. Sasa anaposema hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno, manake anamaanisha kwamba mkate utakusaidia kwenye mwili wako, lakini kila neno itakusaidia kwenye uhai wa roho yako. Kwa usiposoma neno, kwa lugha nyingine, usipoyajua mapenzi ya Mungu, manake wewe sio mtu unayekula. Sijaiona mimi mfungwa wa roho, mfungo wa kiroho. Yaani hivi kwamba mtu anaamua anasema, nimeamua kufunga, sitasoma Biblia mwezi mzima. Umeisikia hiyo? Yaani mfungo wa namna hiyo. Hamna mfungo wa kiroho haukoje. Yaani mtu anasema, yaani sasa hivi nataka nifunge. Nataka nifunge siku 21 siombi. Yaani siku 21 zipite siombi kabisa, na mfungo wa namna hiyo. Maana yake kwa lugha nyingine anajitangazia kwamba jamani, kwa herini niibie buriani kwa sababu ndo naelekea kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaaga hapo. Yaani ukiona mtu anakwambia anaacha maombi, yaani anakwambia mimi hata maombi sitakuwa naomba tena. Yaani huyo mtu ndo anakuaga hivyo. Fanya mambo mawili: mkimbize hospitali au mnyoshe vizuri ili msihangaike kumuingiza kwenye jeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Na ndio maana wakati mwingine Yesu aliwahi kusema, wanafunzi wa Yesu walikuwa wameenda mjini kipindi kile, wakati Yesu anaongea na mwanamke Msamaria. Wametoka mjini wameleta chakula. Kufika pale anamwambia Yesu, tumeleta msosi huu hapa. Yesu inaonekana pale aliwaambia mimi sitakula. Wakaanza kushangaa. Inakuwaje? Mbona hali kuna mtu amemletea chakula? Akawaambia hivi, chakula changu ndicho hiki, ni atende mapenzi ya Mungu na kuitimiza kazi yote niliyotumwa. Yaani yeye kwake kile ni chakula. Kwa kutimiza mapenzi ya Mungu ndio kunakufanya uishi katika maisha yako ya kiroho na hatimaye ufanikiwe katika maisha yako. Kwa hata kama utakuwa kila siku unakula ugali mlima Kilimanjaro, kama haujilishi na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye roho yako, uwe na uhakika baada ya muda mfupi utakufa kiroho. Na kufa kiroho sio tangazo.
Kwamba utawatangazia watu, jamani, kuanzia leo mimi nakufa kiroho. Yaani jambo tu litaanza kutokea ndani kwa ndani. Tunajua wale wadudu ambao wanakula mahindi yanapoota, yameota hivi, wanakula ndani kwa ndani kule. Si kuna wale wadudu kwenye ile bua. Kwa hiyo kuna wadudu wanaweza katafuna bua, yaani wakatafuna ndani likawa kopo tupu, halina kitu. Wametafuna limekuwa kopo tupu. Lile bua kwa sababu hakuna upepo limesimama hivi, si ndio? Si kama ni mwanakwaya utamwona yuko hapa akishika maiki na anapotetemesha sauti, yule dada na upako. Kumbe ni bua, bado upepo haujapita. Ameshalika ndani. Kwa nini? Ameacha kuishi kwa mapenzi ya Mungu, ameacha kula mapenzi ya Mungu, ameacha kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ameshanyofolewa huko ndani. Kwa sababu najua kuna wakati mwingine mtu akifa yuko kwenye jeneza, unaweza ukapita ukamwangalia, hivi kweli amekufa huyu? Mbona kama amefumba tu macho? Kuna watu wengine unajua kwenye kuomboleza unaweza akili ikakuruka, ukafika tu unaanza kumwambia amka amka, yaani unaona kama ni mzima, lakini kumbe ndio kwa heri yake. Ndivyo ilivyo. Kufa kiroho sio tangazo kwamba mtu atakwambia ndio nakufa kiroho hivi. Jamani ndio hivyo jamani, jamani mnisaidie jamani, ndio hivyo nakufa. Yaani hivyo hivyo, kama ni kwaya atapika, ataimba, atacheza step zote, kila kitu. Na saa nyingine mwingine hata kuhubiri atahubiri. Atahubiri, utajua anahubiri vizuri. Sasa kuhubiri mtu anaweza kutumia hata uzoefu, si ndio? Au akatumia elimu ya darasani. Lakini kumbe ndani kumeshanyofoka, imebaki ni bua. Akipigwa kidogo na upepo ndio unashangaa bua limedondoka. Kumbe shamba halikuwa na mazao, yote yalikuwa ni mabua, yameshaliwa, yameshapunguliwa. Mwambie mwenzako usiwe bua lililoliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali ya kwamba ili ufalme wa Mungu utokee kwenye maisha yako, lazima ukubali kupita kwenye mapenzi ya Mungu. Lazima uyajue mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi wanaacha kusali, wanaacha maisha ya wokovu ni kwa sababu waliingia kwenye wokovu alafu hawakutafuta mapenzi ya Mungu ni nini kuishi katika maisha yale. Alafu mwisho wa siku, kwa sababu hajui mapenzi ya Mungu, hata akiondoka anaona ni sawa tu, haoni madhara yoyote, kwa sababu hakuyajua mapenzi ya Mungu. Msisitizo mkubwa wa kimaandiko kwa mtu ambaye anakusudia kuishi maisha ya mafanikio kiroho na kimwili ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Mwambie mwenzako yajue mapenzi ya Mungu.
Yajue mapenzi ya Mungu.
Rudia tena, mwambie yajue mapenzi ya Mungu.
Yajue mapenzi ya Mungu.
Naomba tusimame. Muda wetu umeenda kidogo, na niseme tu natamani kwamba siku zinazofuata kuanzia kesho, kama huna kitu kinachokufunga sana, basi ujitahidi kuwahi. Ujitahidi kuwahi. Ukianza mapema, uhuru wa kujifunza mambo mengi unakuwepo. Ukichelewa, na sisi walimu ni wanasaikolojia, yaani huwa tunajua saikolojia kwa sababu unapoendelea unajua kabisa muda huu watu hawapokei, anawaza tayari nyumbani muda wa kupika umefika, na sio kosa lake, kwa sababu muda umeenda, si ndio? Kwa hiyo tukiwahi tunakuwa na muda mpana sana wa kujifunza na kupokea. Wangapi leo wamepokea kitu fulani? Wangapi wamepokea kitu fulani? Yaani kuna kitu tu fulani kimeingia ndani yako, umehisi kwamba hapa kuna kitu kimeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa cha msingi ambacho tumeona leo ni kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ujue ufalme wa Mungu ni kitu gani na ujue maisha ni kitu gani. Unaposema unaishi, ni nini ambacho kinakufanya uishi? Kesho tutaendelea na kipengele Ambacho tutaona zaidi ufalme wa Mungu unakujaje, mtu anaupokeaje ufalme wa Mungu, alafu baadaye ndio tutaanza kuona ni mambo gani ambayo yanaweza kufanya uthamani wa mtu uongezeke, ni mambo gani ambayo yanafanya ufanikiwe katika maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kipekee ambalo ninalisema hapa kwamba kila mtu ahakikishe kwamba anamjulisha mtu mwingine habari hizi, kwa sababu sisi sio wachoyo, eti sisi ni wachoyo kwamba semina ikija KKKT imeishia KKKT. Si maanake tunaweza tukaalika na wenzetu, marafiki zetu, tuna ndugu zetu ambao wako madhehebu mengine lakini ni Wakristo, hata ambaye sio Mkristo, sababu sio kusudi la Mungu kwamba amekuja duniani kwa ajili ya Wakristo. Kwanza Yesu tangu amekuja duniani mpaka anaondoka hakujawahi kuwa na watu ambao wameitwa Wakristo. Wachungaji wanajua. Yaani hakuna watu walikuwa wanaitwa hivyo Wakristo. Walikuwa wanaitwa tu labda wanafunzi wa Yesu, wafuasi wa Yesu, mitume wa Yesu na kadhalika. Lakini walikuja kuitwa Wakristo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu yeyote ambaye anaweza kukubali wito wako wa kwamba aje kusikiliza semina hii, wewe mwalike, mwalike. Akija Yesu atakutana naye. Haleluya. Usinipite Mwokozi, kweli unisikie, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Yesu, Yesu, kweli Yesu, Bwana unisikie, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Kabla tujaomba, kama kuna mtu ambaye amekuja lakini ni mgonjwa, anahitaji huduma ya maombi katika udhaifu huo, ni mgonjwa, unaumwa, hata kama muda huo haumwi, hujisikii kuumwa, lakini unajua wewe unaumwa kitu fulani, kama upo, nyosha mkono hivi, natamani tuombe. Unajua unaumwa chochote, kwa sababu Yesu ni mponya chochote. Anasema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako, na anaurejeza uhai wako, unaimarika, unakuwa kama tai. Kwa hiyo tunapoendelea kiti chako cha rehema, naomba wale ambao wamenyosha mikono watakuwa wanapita mbele kwa ajili ya maombi. Mungu yuko mahali hapa kukusaidia, kukuponya. Kiti chako cha rehema, e Bwana, nakitazama magoti yangu, goti napiga pale ili nisamehewe.
Nakitazama magoti yangu, magoti napiga
Pale
kweli nisamehewe. Yesu Bwana. Hata yule anayenifuatilia kwa njia ya mtandao, unaweza ukaweka imani yako ukanyosha mikono yako juu mbele za Mungu kwa ajili ya Mungu kugusa, kukuponya. Unapozuru, Yesu anapozuru asikupite, asikupite Yesu. Sema Yesu usinipite kwa imani yako. Oh, Yesu Bwana, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako tumepona. Sakata ribo shandaba. Yes. Rikosha baba. Unapozuru wewe. Ha. Ha. Yes. Yesu wewe. Unaweza, unaweza Yesu, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza. Mwambie Yesu unaweza. Unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza. Yes, Bwana, yes, unaweza, hakuna Yesu unaweza. Haleluya, unaweza. Ikoshotaria.
Unaweza, hakuna kama wewe.
Watoto wako tuko mbele zako, angalia Baba.
Angalia,
Kanisa lako tuko mbele zako, uangalie Baba.
angalia,
Watu wako wanakusubiri, uangalie Baba.
angalia,
Na wagonjwa wanaweka tumaini, uangalie Baba.
angalia,
Oh, watu wako wanakusubiri, uangalie Baba.
angalia,
Yesu angalie Baba. Angalie Baba. Angalia, angalie Baba. Kweli angalie Baba.
angalia Baba.
Sema maneno kwa imani. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuja kwako duniani. Ninaamini mateso yangu yamefika mwisho. Ninaamini na nina uhakika ugonjwa wangu sirudi nao nyumbani leo, sasa hivi. Nina uhakika ukiamua Mungu kufanya, unafanya, na nina imani unanipenda hata huu wakati una kusudi la kuniponya. Sitaki Sitaki kurudi na ugonjwa nyumbani kwangu. Sema kwa kumaanisha kabisa moyoni mwako, sitaki kurudi na ugonjwa wangu, sitaki kurudi nyumbani na shida yangu. Katika shida yangu ninakuita Bwana, katika shida yangu ninakuita Bwana, uniangalie, uniangalie, nitazame, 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 niangalie, nitazame, nitazame, ukanihurumie, ukanihurumie katika jina la Yesu. Ingia mbele za Mungu, mwambie Mungu, tua mizigo yangu, tua ugonjwa wangu, ondoa ugonjwa wangu ndani yangu, na mimi nitakuombea katika jina la Yesu. Na mchungaji pia tunashirikiana hapa, lakini sema, mwambie Mungu kwamba hili jambo sitaki kurudi nalo, halikuwa la kwangu, sikuumbiwa nalo, ninatamani liondoke. Mungu kanisaidie na kuniondoa kwenye mateso haya katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Na sisi wa nyuma unaweza ukaomba sasa, mwombe Mungu hata kwa habari ya maisha yako. Mwombe Mungu. Saa nyingine una ndugu ambaye anaumwa, kuna mtu ambaye unamjua anaumwa, mwambie Mungu, ninaomba umtembelee, ninaomba uguse. Nguvu ya Mungu haihitaji umbali fulani mfupi ili iweze kufanya kazi. Hata huko aliko Mungu anaweza kukutana nao. Hata wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, unaweza ukamwomba Mungu, unaweza ukasema, Mungu, kuanzia leo huu ugonjwa ambao uko ndani yangu, huu ugonjwa ambao uko kwa mke wangu, huu ugonjwa ambao uko kwa mtoto wangu, Mungu uondoe sasa, sitaki tena uwe sehemu ya maisha yangu. Huu ugonjwa umepanda kwa kulazimisha, haulipi kodi. Huo ugonjwa ulipi kodi, unakudhulumu na kufilisi. Mungu anataka uondoe katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wako. Asante Mungu kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya kusudi lako, e Bwana. Mungu, ninaomba kwa ajili ya dada huyu, e Bwana, achilie uponyaji, achilie uponyaji kwa ajili yake. Mungu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, ninamtangazia muda huu sahihi, ugonjwa wake uliokuwa unamsumbua unaondoka sasa.
Bwana Yesu, najua ya kwamba
Ugonjwa wake uliokuwa unamsumbua, ugonjwa wako uliokuwa unakusumbua, muda huu tunaoongea, muda huu tunaosema, muda huu tunaoongea sasa hivi, unaondoka katika jina la Yesu. Unaondoka katika jina la Yesu. Hautatoka nao, unaondoka sasa hivi katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uzima wako
wewe ni Mungu ambaye unasikia maombi yetu. Nasema Bwana, kwa sababu Mungu mwaminifu.
katika jina la Yesu, kwa ajili ya binti huyu. Neema yako Mungu ni kubwa sana katika jina la Yesu. Kifua chake muda huu ninaozungumza kinaachia katika jina la Yesu wa Nazareti, wala hakuna mzigo utakaobakia tena, maana Yesu umewaita ili wapumzishe. Mzigo kifuani kwake ukatoke kwa jina la Yesu, ukatoke na kumwachia kwa jina la Yesu.
Ndani ya mwili wake
Iwe ni mapepo, iwe ni nguvu za giza, kwa namna yote ile ambayo shetani aliachilia mzigo kwa ajili yake, unatoka na kumwachia muda huu. Ninasema ni sasa hivi, muda huu kinaachia kifua chake katika jina la Yesu. Kwa ajili ya mama huyu, ee Bwana Yesu, mzigo uliokuwa juu yake, mzigo wa magonjwa uliokuwa juu yake, Mungu na uondoa katika jina la Yesu. Mateso na taabu na mahangaiko vinaondoka. Umepigwa Yesu ili apone.
tunaachia mwili wako, tunaachia
Kwa kupigwa kwako Yesu anapona sasa. Ninasema hivi, huo ugonjwa ndani ya huyu mama unavuliwa, unavuliwa, maana ulivikwa kama vazi, na unavuliwa huo ugonjwa na kuondoshwa kwenye mwili wake katika jina la Yesu, naye anakuwa ni mzima, na ninamtangazia uzima katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa ajili ya dada huyu, ee Bwana Mungu uliye mwaminifu, unajua kwamba ni nguvu za giza, unajua vizuri kwamba ni nguvu za giza zimemwonea kwa muda gani, unajua vizuri, lakini wakati huu katika jina la Yesu ninatangaza mwisho wa makao ya ibilisi ndani yake, mwisho wa makao ya shetani ndani yake, mwisho wa makao ya nguvu za giza ndani yake, mwisho wa makao ya mapepo mabaya ndani yake. Kupitia magonjwa aliteseka na kuhangaishwa, lakini Mungu, kuanzia wakati huu tunazungumza, Bwana Yesu unafanya operation ndani yake, unanyofoa magonjwa yote, vijidudu na uharibifu wote uliofanyika ndani ya mwili wake unaondoka, unatoka kwa jina la Yesu. Na Mungu unaachilia uzima katika jina la Yesu, unaachilia uzima katika jina la Yesu, uzima.
Hii uzima unaingia katika jina la Yesu. Hata kutana tena na huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Ee Bwana, kumbuka yaliyompata, kumbuka aibu yake. Mungu, mtoe kwenye mateso katika jina la Yesu wa Nazareti.
Tunakuja mbele zako tena wakati huu. Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu ambaye uliteswa kwa ajili ya makosa yetu. Wewe ni Mungu ambaye umeteswa kwa ajili ya tunakuja ya kwako
Katika jina la Yesu, kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya kaka yake, Bwana Yesu, unasimama kinyume na ufalme wa giza unaoshambulia maisha yake.
wewe
Mungu, unaponya katika jina la Yesu, unaondoa katika jina la Yesu. Sasa hivi akitoka hapa, ataambiwa taarifa kutoka kwa kaka yake ya kwamba ninaona namna ambavyo Mungu amenigusa, sijui ni kwa nini, sijui ni kwa namna gani, lakini ninaona Mungu aliyenigusa mahali hapa. Katika jina la Yesu ninatengeneza ushuhuda huu ukawe sifa na jina, ukawe ni ushuhuda wa kuinua watu wengine katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa ajili ya mama huyu, e Bwana Mungu, unamwondolea mateso na udhaifu.
Tunaachilia neema yake katika familia yake.
Ninaondoa mateso na udhaifu kwako muda huu, saa hii, mateso yako yanaondoka.
Ikiwa kuna watu wenye shida mbalimbali, Mungu, mifumo ya
Nasema hivi, mateso yako yanaondoka. Ndio amekutesa kwa muda mrefu, lakini ni mateso yanaondoka wakati huu, saa hii mateso yanaondoka katika jina la Yesu.
tunaachia Bwana
Mateso yanaondoka katika jina la Yesu,
ambaye unatupenda e Bwana. Wewe ni Mungu ambaye unatuwezesha mema kila wakati. Tunakuja mbele zako tena e Bwana, mtoto wako kuwa pamoja
kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ewe giza uliyekaa hapo kwa namna ya magonjwa, ewe giza, ni mwisho, ni mwisho.
na mtumishi wako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye kusogea madhabahu pako
Reposha kwa jina la Yesu, ribo sana liagadaba, katika jina la Yesu, rapashakata, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza zilizopandwa kwenye tumbo lake zinang'oka muda huu, zinang'oka muda huu.
mtakatifu juu ya watoto tunaachia magonjwa, ulimwengu wa giza.
Raba shatalia daba, katika jina la Yesu zinang'oka kwa jina la Yesu, zinatoka kwa jina la Yesu ndani yake, anaachiwa huru, anaachiwa huru wakati huu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Mungu aliye mtakatifu, Mungu ambaye
Mungu anamtangazia uhuru. Ninatangaza uhuru juu yako mama, ninatangaza uhuru katika jina la Yesu.
wewe ni Mungu wa wote kwamba hakuna jambo kabisa hakuna jambo
Ukawe huru. Umeonewa sana, teswa kwa namna nyingi mbalimbali.
mikononi mwako
Shetani anakusudia mabaya mengi kwa ajili yako.
wote. Bwana Yesu, asante kwa sababu ni Mungu ambaye umekuwa mlinzi katika maisha yake kila wakati. Wewe ni Mungu ambaye umekuwa ukimpigania uhai wake. Wewe ni Mungu ambaye umekuwa ukipigania familia yake. Tunamweka mikononi mwako e Bwana tena wakati huu, ukaendelea kumlinda, kumtunza. Uwepo wako e Bwana ndani ya Yesu Kristo ikaendelee kumnenea mema kila njia anayopita e Bwana. Uwepo wako ukatembee pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya mama huyu, ee Bwana, vifungo na kutiwa gerezani ninamuondoa katika jina la Yesu.
mbalimbali, ikiwa kuna mifumo ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo tunaachilia uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Kila njia anayopita e Bwana, kila njia ambayo Mungu anaikanyaga, kila sehemu ambayo tunaachia neema na uwezo wako
Ninamtoa kwenye gereza katika jina la Yesu. Hicho kifungo kilichokuwa ndani yake, kwenye mwili wake, kwenye mgongo wake, kila mahali kwenye tumbo lake, ninakiondoa katika jina la Yesu wa Nazareti.
Baba, wewe ni Mungu mwaminifu,
Ninakiondoa katika jina la Yesu muda huu, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, ninaondoa katika jina la Yesu.
ulisema ya jambo
Uzima unaachiliwa katika jina la Yesu. Kwa ajili ya huyu mama, Mungu, uzima unaachiliwa katika jina la Yesu.
wako katika
Mateso hayatainuka tena mara ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mateso hayatainuka tena mara ya pili katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa ajili ya huyu binti, ewe shetani, ewe shetani,
namwachia uwezo wako Mungu, neema yako Yesu Kristo ikaendelea kumuongoza katika jina la Yesu Kristo.
ewe shetani uliyekuwa umemshikilia
Bwana, asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatawala na mioyo yetu.
kwa muda mrefu, hauna nafasi tena, hauna nafasi tena wakati huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mfumo wote wa fahamu ukawe wazi.
Mungu wetu katika maisha yake. Asante wewe ni Mungu mwaminifu.
Ile hali ya kujikuta anapoteza kumbukumbu, ninasema hivi, mfumo wake wa fahamu ukawe wazi.
Mama mbalimbali wanadamu, lakini wewe ni Mungu ambaye
Ile hali ambayo anajihisi kupoteza kumbukumbu, katika jina la Yesu,
unafanya jambo ambalo Mungu lilikuwa haliwezekani kwa macho ya binadamu iwezekani. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya mtoto wako huyu. Mungu, endelea kumpa neema, endelea kumpa uzima katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo Mungu wakuu wa anga Wamekaa na kupanga mabaya dhidi yake, tunayang'oa na kuyakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango kwenye ulimwengu wa giza, kila mipango kwenye ulimwengu wa giza, katika jina la Yesu Kristo.
Ninasema hivi, shetani, shetani, kwa jina la Yesu, huna mamlaka kwa huyu binti.
Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu, huna mamlaka kwa huyu binti katika jina la Yesu.
Tunakuja jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Toka kwa jina la Yesu.
Mungu asante.
Achia mwili wake, achia kichwa chake katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu ambaye sio mfupi wala urudishe.
Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake,
Wakati huu tunakuja mbele zako.
toka kwenye kichwa chake kwa jina la Yesu.
Bwana,
Yale mateso ambayo anakutana naye wakati anasoma, ninayaondoa katika jina la Yesu.
tunazungumza na wewe.
Wale waliohusika kwenye kuhakikisha ya kwamba mfumo wa fahamu zake unaleta shida, anaumwa kichwa kila mara anaposoma, anaumwa kichwa, wakati mwingine anamwambia avae miwani.
Bwana, fahamu zako, familia yake,
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninamtoa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, muda huu nasema hivi, kuanzia muda huu nguvu za giza zinaondoka na mateso hayatainuka tena mara ya pili katika jina la Yesu.
sema tunakuja mbele zako Bwana, tukiomba endelee kumwongoza mtumishi katika jina la Yesu.
Mungu, shughulika na afya yake huyu mama, shughulika na afya yake huyu mama katika jina la Yesu.
Hata malango yake Bwana tunayafunika kwa damu yako Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe umesema
Ile huzuni yake inayokuja kwa sababu ya magonjwa alionayo, ile huzuni yake inayokuja kwa sababu ya changamoto alionayo, Mungu mtoe kwenye huzuni katika jina la Yesu.
kondoo hivyo damu ambayo yote
Mtoe kwenye huzuni katika jina la Yesu.
ikawashindia yake katika.
Mtoe, mtoe katika jina la Yesu.
Asante.
Na achilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu kumponya na kumtoa kwenye mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi, mshangilie Mungu. Wengine vigelegele vinakuwa pesa. Piga makofi tena, mshangilie Mungu. Aha, hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yangu najua huwa ni kubwa sana. Mimi imani yangu inasema umepona. Yaani imani yangu ndio inasema hivyo. Sijajua ya kwako, lakini mimi imani yangu inasema umepona. Na kesho tutatoa nafasi ya shuhuda. Mimi najua kuna watu watasema kitu kesho. Wengine sana wanaogopaga shuhuda wanakuwa na hofu, lakini najua kuna watu watajitokeza watasema, jamani, mimi kwa kweli, yaani baada ya maombi ya jana nimeona hivi na hivi. Na unapotoka hapa usitoke kwa hofu kwamba au kitarudi. Yaani hapo imeisha hiyo. Mwambie mwenzako imeisha. Imeisha. Kwa sababu Mungu sio hisia. Mungu ni utendaji halisi rohoni. Hapo limeshafanyika, limeshasuluhishwa. Mungu ameshasuluhisha. Na ndio nia ya kuleta mafundisho haya ili asuluhishe mambo ya watu. Tunaimba pambio huko narudi kule, afu ili tumshukuru Mungu kwa pamoja. Kutembea na Yesu mimi napenda,